Umewahi kufikiria namna gani Yesu ambaye ni Mungu alivyoacha utukufu huko mbinguni na akashuka kuzaliwa kama binadamu akaishi, hatimaye sisi binadamu tukamsaliti, tukamuua, tukamsulubisha? Na kukaribisha kwenye robo ya tatu mwaka 2024 inazungumzia kitabu cha Marko, na kwenye somo ya 12 tunapoangalia namna gani anavyohukumiwa na kusulubiwa. Basi kwenye somo la leo siku ya Alhamisi tuzungumzie kulazwa kaburini kupumzika. Kulazwa kaburini kupumzika. Tumefikia kwenye Marko 15:42 hadi 47. Hapo tunaangalia ni nini umuhimu wa kuingilia kati kwa Yusufu wa Arimathaya, hasa kwa sababu wanafunzi wote wa Yesu hawakuwepo. Hapo tunaangalia mambo ambayo ni ya muhimu kihistoria na kiroho. Basi soma kwanza, na ukiongozwa na Roho Mtakatifu rudi tena hapa kwenye comment. Naamini utabarikiwa kwenye somo la leo. Yesu tayari amepigwa misumari, mijeledi, ameenda kwenye msalaba na amekata roho. Kunaonekana mambo hapa ya kiroho na yengine ni ya muhimu katika kihistoria yaliyotokea hapa. Katika aya hii tunaona mtu ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Anaonekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Marko. Sio tu mara ya kwanza, lakini tena ndiyo mara yake ya mwisho katika injili hii ya Marko. Alikuwa nani huyu Simoni ambaye tunamuita Yusufu wa Arimathayo? Biblia inaeleza ya kwamba Yusufu wa Arimathayo alikuwa ni mwanabaraza, mwanamemba wa Sanhedrin. Alikuwa tena ni mtu mwenye kuheshimiwa wa baraza kuu la Kiyahudi ambao tunaitwa Sanhedrin. Na alikuwa ni mmoja wa wale wanaoitwa wenye uwezo mjini, watu wenye mali, wenye umaarufu wa maarufu, wenye elimu, wenye mali, wenye ushawishi, ni kusema wale ambao wanakuwa na influence, tunawaita wa leader d'opinion mara nyingine. Yeye siku moja alikuja wakati Yesu amefariki, na akakuja kwa Pilato akamuomba Pilato, namwambia Pilato, na haja ya mwili wa Yesu ili niende kuuzika. Hapa kuna kitu ambacho kinanishangaza sana. Huyu ni mwanamemba wa Sanhedrin, na tunaelewa kwenye masomo zilizopita hapo juu ya kwamba ni katika baraza la Wayahudi ndipo kulitokea shauri la kumsulubisha Yesu. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza kuona tena huko kwenye baraza ndipo kunatokea mtu ambaye anakuja kuuliza mwili wa Yesu ili kwamba aende kuuzika, kuulaza. Pilato akasema no, tuangalie, je, kweli kweli amekufa? Wakaenda kumuuliza mkuu wa wajeshi, akasema ndio, hakika amekufa. Hiki ni kitu cha maana kwa sababu kuna watu wengine wanasema Yesu hakufariki, na hata walipochunga kaburi watasema hakufariki. No, Yesu alifariki. Hata wakakuja kumwambia huyo Pilato kwamba hakika amefariki, na Pilato akampatia ruhusa. Natosha hapa somo katika maisha ya huyu ambaye ni mwanabaraza Yusufu wa Arimathea. Mara nyingi tunazoea kuhukumu ama kujije watu kwa muonekano wa nje. Kuna watu wengi tunaona kwa sababu ametoka kwenye jamaa fulani huyu mbaya, kwa sababu ametoka katika kabila fulani huyu mbaya. Lakini Mungu anaangalia ndani ya roho. Angalia katika baraza la Wayahudi kwenye Sanhedrin kunapatikana ambaye anakuja kuhusika na maisha ya Yesu, kuhusika na mwili wa Yesu, wakati marafiki wake wa karibu waliomwahidi ya kwamba hawatomwacha walikuwa wote wamemenya, wamepiga mbio, wote wamekimbia, hapakuonekana hata moja, wote walikuwa wamekimbia. Huyu mtu anatumikisha influence yake, umaarufu wake, ushawishi wake, utajiri wake kwa ajili ya kutenda jambo njema kwa ajili ya Yesu. Wewe mtazamaji na msikilizaji, umaarufu unaokuwa nao, pesa unaokuwa nayo, elimu, akili, je, unavitumikishaje kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo? Ningalikushauria chochote unachokuwa nacho, aidha akili ama pesa ama umaarufu, tumikisha umaarufu wako kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu. Huyu alikuwa ni influent, akaenda akasema mimi nitaonana na huyu homme politique. Tuwafikie marais. Unakuwa wewe ni deputy, unakuwa ni mbunge, sijui waziri, fanya kazi. Tunaelewa ya kwamba huyu alifanya kile ambacho wanafunzi wa Yesu wote hawakuweza kufanya.
Aliomba Pilato ampe mwili na akampeka kwenye, akanunua sanda mpya, akamweka kwenye kaburi nzuri ambalo alikuwa amelijenga kwa ajili ya pesa zake mwenyewe. Kuna mama ambao kulikuwapo Maria Magdalena, Maria mwingine na Salome walikuwepo hapo kushuhudia hiyo tukio, kwa sababu kwenye somo linalokuja tutaona kwamba wameshuhudia kulazwa kwa Yesu kaburini, tena watashuhudia ufufuo wa Yesu. Mungu akusaidie mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unapofikiria kwa swali hili ambalo linawekwa hapa. Mwandishi anasema inashangaza kiasi gani kwamba wafuasi wa Yesu hawaonekani wakati mtu wa baraza wa Sanhedrin, baraza lile lililomhukumu Yesu, anakuwa shujaa hapa. Tunawezaje kuwa na hakika kwamba katika nyakati muhimu hatukosekani pia? Weka jibu kwenye comment. Asante Yesu kwa somo, utusamehe tukupokee katika jina la Yesu Kristo, amina.